Ameachwa akawa tena hakuna tena mawaidha wala maneno yanohusiana na imani, yakaja maneno ya mpira. Ehe, vipi bwana? Mimi walinitaka lakini mimi nimekuja huku Pemba, na kama watashindwa kunipa milioni 2 basi mimi naona sitochezea muda mrefu, nitaondoka tu, kwa sababu mie bara natakiwa hata kama milioni 4, nyie mtanipa milioni 2 tu hapa kidogo hizi. Yaani hizo pesa ni za Waislamu wa Unguja na Pemba, pesa zao ndo zinavotoka humo. Halafu mtu anafika kupiga kelele maisha yake magumu. Kwa nini wewe maisha yasiwe magumu wakati wewe unatoa katika siko kwa hala Mungu alikotaka watu watoe? Wallahi, kama tungelimtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, timu za mipira zingekufa. Tutakuwa tayari kuziua timu za mipira. Watizame. Kumbe wateja mmenyamaza kimya, mmeubana du, sipati jibu. Imani za midomoni zinatakiwa wapi bwana? Wamesikia kitu ukaona kipenda hujibu haraka tu, kimekugusa. Mko tayari kuziua timu za mipira? Tizama. Tumekuja fanya nini basi hapa? Mwenyezi Mungu anasema anibudullaha wajitanibu taghut, watu wamwabudu Mwenyezi Mungu na wajiepushe na nani? Taghuti. Taghuti ni nani? Kila anoleta mfumo uliokuwa sio. Mpira hauna uhalali wowote, hakuna sheikh atakayetuambia ana uhalali. Na aje hapa na rekodi zake zote atuambie sahaba gani kavunjika mguu kwa mpira. Atuambie mtoto wa sahaba gani alikuwa goalkeeper. Hii ni michezo ambayo Mwenyezi Mungu haitaki na wala hupati thawabu. Wangapi washavunjika miguu kwa mipira? Leo wangapi wamekuwa wagonjwa kwa mipira, wanategemewa kwenye familia zao. Ni mambo ambayo utaona kama unapata, utanunuliwa nyumba, utafanywa hivi, lakini baadaye unakuwa dhalili. Wachezaji wa mipira ngapi madhalili sasa? Walikuwa wakitajwa, oh, sijui mara atasoma, sijui anakwenda nani, kaenda mpaka wapi? Kenda mpaka wapi? Mpaka kaburini. Wengine washakwenda, wengine wanadaka mpira, mauti yanawatokea. Leo kuna mpira mpaka wanawake huko. Mipira timu za kina mama zipo. Tunataka kuinua soka tuue dini, ndio tumekuja cheza soka hapa. Nasema tunataka soka iwe juu. Hapa tumekuja inua soka, tumekuja inua dini mabwana. Tuacheni soka, hebu tuinue dini tutizame. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Hivi mnafikiri nyie mmekuja hapa kwa mchezo mchezo tu? Ha? Mmefikiria mmekuja kucheza hapa na kwetu sisi mnafikiria hamtarejeshwa? Mwenyezi Mungu huyo. Leo mtu namkuta shekhe anaumia kwa timu ya mpira. Hapa hapa wapo wapenzi wa timu ya Konde, tutasema tu sijui timu gani huko za nje za Ulaya ndo hizo, ndo usiseme. Tunasema pesa hazijatosha na ziletwe tena hapa kabisa. Na nataka kukupa dalili kwamba kuna vitu vingine si lazima upewe aya. Ikiwa akili ina matatizo ndo unaletewa aya kukupa ufumbuzi kabisa. Lakini akili ya Muislamu inalingana na elimu, ndo akili ya muumini hiyo. Ukiona inakimbiana na elimu, sema huyu si Muislamu, mashaka tu. Akili ambayo haina uongozi wa elimu, mfumbuzi wake inakuwa ina tabu. Wewe utauliza mpaka sasa hivi unapata tabu katika ufumbuzi, mpira halali haramu, mpira halali haramu, halafu Qur'ani umesoma mpaka sasa unajiuliza kwani halali au haramu, kwani halali au... Hili si la kigeugeu bwana. Hili utapata jibu moja kwa moja wewe kama Qur'ani ipo na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utajua moja kwa moja kama hichi kitu hakifai. Pana tabu gani?
Kuna mengine hayana hata haja ya fatwa mpaka labda umwendee kadhi au mufti. Hebu nitizamie hapa mufti, pana nini huu mpira kujua kama mbaya, pana haja mpaka mufti? Oh, mbona shekhe fulani anaupenda na darsa anasomesha. Si hatutaki mambo hayo. Mungu anasema wala talbisul haqa bil batil, msichanganye mambo ya haki pamoja na batil bwana. Wataktumul haqa wa antum ta'lamun, kwani Mungu akisema hawa watu wanakuwa hawapo na mkaificha haki hali ya kuwa ni wajuzi. Ina maana wako mashekhe wajuzi, lakini mambo ya haki hawanayaficha, na wao wanakuwa maumo kwenye mambo ya batil. Huko tunataka idadi ya pesa za wanawake huko zitoke. Kina mama huko toeni mabenji yao, nyie mna mapesa kweli kweli nyie. Wao kutwa maulidi ya Kigoma tu. Kwa harusi yao pesa watatoa wenyewe kama hutaki mwanamume. Kama hutaki tutakwenda kuwachukua wapiga dufu. Na wapiga dufu wamepata bahati, wanapendwa hao, japo kama hawaswali. Baadhi yao hawaswali. Sijui mnamswalia vipi huyo mtume. Wakati wenyewe kuswali hamswali. Wewe ukitaka kujua wakati wa magharibi ndo wanazidi. Aje hapa tumuone bi harusi. Wewe mke wa watu umuone, wewe una shida naye. Wewe shekhe kweli wewe umuone mke wa watu? Na aje hapa. Ala, na wewe mwanamume unamwachia mkeo apelekwe pale kwa wapiga dufu wale. Hata siku moja sijampeleka mke wangu baba. Hangaike naye tena watu wengine hivi, aje hapa tuhangaike naye. Ya kuomba hayo ndio mnapopewa mkahangaika naye kweli, maana wiki kashaachwa mnahangaika naye sasa. Hii hatari. Tunasema tunataka kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kuacha mambo ambayo yote yanatuletea bughudha na hitilafu katika ibada zetu, katika ibada zetu yanatutia wasiwasi na mashaka yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuziue timu za mipira, kama matajiri wanasikia, kama nani sijui watu wa michezo, hatukuja kucheza hapa. Timu za mipira ziuliwe zote zote. Si mnaona mtu tulivyolemaa mpaka kwenye ijtimai mnakuja na majezi ya mipira. Jinsi tulivyolemaa. Misikitini jezi za mipira sasa hivi. Kwenye taarabu ndo watu wanavaa kanzu, imekuwa balaa. Na kwenye baa, kwenye kunywa pombe huko ndo watu wanavaa kanzu. Sema oh, kaja kuua timu za mipira. Ndio kwetu sisi kwa imani zetu haitufai, inatuhangaisha. Sio tuna dalili. Dalili gani ulizonazo? Mazoezi. Mazoezi mtume kayafanya hivyo hivi, sio ndo tuna elimu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakupa dalili sasa, mpira ujue kaona mashaka. Idadi ya watu wa mpira huku wanakuweko wangapi na huku wanakuweko wangapi? Mtasema nyie mnawajua. Wangapi? 11 kwa 11. Haya, tizama watu 11 kule, Waislamu 11 wako kule, Waislamu 11 wako huku. Yanatiwa yale magoli kwenye yanatiwa nyavu kwenye yale machuma yale. Ule mpira utakaoingia kule kwenye ile goli kule ndio itakuwa wamefungwa watu wa timu hii, na utakaoingia huku ndio watakuwa wamefungwa watu wa timu hii. Halafu linachukuliwa lile gozi, si kama lina pesa lile, ujue kama watu wa mpira akili hazimo uzuri. Lile gozi ndani halikutiwa dhahabu wala halina pesa wala halina chochote. Halafu likitiwa mle watu walifukuze. Kweli mtu ana akili? Halafu alifukuze. Wewe kenda kawatizame, tutajua kama watu hamna kitu.
Roho zao zimekufa.
Halafu mtu useme mazoezi haya. Haya si mazoezi, huu ni ukosefu wa akili. Mazoezi ufanye kitu wewe mwenyewe kikuletee afya nzuri na halafu upate na thawabu. Analifukuza ile auchukue Muislamu mwenzio yuko tayari amkate mguu, lakini hakikisha analichukua dude lile. Tena hodari wao utakayemuona kalichukua kwa kisigino ndio jamaa, yani mpumbavu wao yule atakayeuchukua kwa kisigino ndio watu jamaa kauchukua kwa kisigino.
Sawa? Tena anakwenda nao pale watu wanarobokwa. Peleleza kwanza, hakuna heshima. Pili, matusi, chuki wanajengwa baina ya timu hii na hii, hawapendani. Kwani bado dini ipo hapo? Sawa. Wangapi wanatoka, wengine wamepata majeraha, wengine wameshapigwa vichwa, wengine wamepigwa miguu, wameumia. Halafu ana yule yule alompiga mwenzake anambia bwana ndo game bwana.
Bali kurogana.
Mbali kurogana, kuna wale ambao wanaitwa kamati ya ufundi. Nyie mnamwasi Mungu washirikina, halafu mnajiita mafundi. Mnatengeza nini? Chango. Na wapo watu kamati ya ufundi. Tugubuke, hii ni michezo iliyoletwa na makafiri. Hili tuelewe, sisi tuna michezo yetu. Riadha ni katika michezo yetu. Kujiweka uko fiti, mieleka ile ukawa unajiweka uko fiti, maana sio tena kwa kuwa shekhe mpumbavu mpumbavu tu hivi, hakuna.
Ayatullah rohoni.
Sawa. Kuogolea ni katika michezo yetu. Kaangalie, utakuta katika hadithi kuogolea inaturuhusu sisi na watoto katika mambo ambayo unatakiwa wafundishe, mojawapo kuogolea. Ndo dude kama lile limezama, unahangaika na watoto. Ingelikuwa kafundishwa kuogelea. Haya yote ni mafundisho katika Uislamu. Mtoto kafundishwa kuogelea, huyo ana habari, anakwenda zake tu, piga kipaka, kichui, kistima, namna hiyo. Yametokezea mauti tena mengine. Akichoka anajua mtoto nini afanye, yuko baharini kachoka, si anazuia tu hivi, kalala kistima pa, pa, maji anampeleka hivi, taratibu. Kama imeandikwa tena ndio imeandikwa, lakini imepatikana kwanza kujihami. Uislamu umekuja kwa kujihami na yote yote yote. Uislamu ni kujihami bwana, sio kujikinga na moto tu. Hilo la kumalizia finishing. Lakini imeanza kuanzia duniani mambo yote. Uislamu unataka kila lenye kuleta madhara, Uislamu unatakiwa ujikinge, na kama hukujikinga umejidhuru. Wewe ushaambiwa usile maharage alafu unasema matamu. Midamu unajua maharage yanakudhuru, japo kama halali, jikinge. Uislamu unataka hivyo, unajikinga basi Allah anakufungulia, alhamdulillah. Naona mwana kabisa. Watu wajikinge na uvutaji wa masigara. Pesa mnapeleka kwenye masigara tu. Sigara nazo tuue. Anauza sigara anaua wenziwe, hilo ajue. Na mvutaji sigara akifa sawa sawa kajitia kitanzi. Tunakwambia hivyo hivyo na tumbako. Kuna watu kwa mgomba hatari.
Uvutaji wa sigara ni madhara kwake.
Wanawake wapo wanokula tumbaku hawataki kuolewa. Hilo ndo katika jambo moja. Mtu akiwa anakula tumbaku anakuwa kuolewa hataki, kama mwanamke anachelewa kuolewa. Wewe watizame mabibi wengi hawataki kuolewa, si kama wamefika uzee kiasi hicho. Kwanza tumbaku inazeesha, halafu unakuwa hutaki tena tendo la ndoa. Kwa hivyo wajane wanaongezeka kwa tatizo la uvutaji wa sigara na tumbaku. Na halafu mtu anapungua nguvu za kiume, na kila mtu karidhika na mke mmoja. Wanaume wavutaji sigara watizame, huyo mmoja anamshinda. Inapunguza nguvu za kiume, ina madhara 60. Na Pemba tumbaku inaliwa na inapandwa na wavutaji ni wengi. Tamkuta mtu na kitabu chake hivi, lakini we kwa tumbaku huyo.
Kuna mtu katoa simu akasema iuzwe ile kwa ajili ya kuchangia.
Inshallah. Meno meusi. Mwenye kuvuta tumbaku au kuvuta sigireti, basi mkojo wake haupungui, kila wakati unakuwa wa njano. Hau katika hali nyeupe, mkojo njano. Umefanywa utafiti, hata akiwekwa kwenye mwanaandani wakati washampata mauti, haelekei uzuri kibla, anakwepa hivi. Si kucheka. Makafiri hapo wametupata kweli kweli. Na katika hasira za Ibilisi baada ya kufukuzwa, Katika rehema za Mwenyezi Mungu alikimbia na akachukia vibaya sana. Katika kuchukia na kwenda mbio alitokwa na mkojo, ndio ukaota mti ule. Kwa hivyo wewe unakula mkojo wa Ibilisi, alafu useme kuiacha siwezi. Endelea kuvuta tumbako tizame, alafu uje msikitini, naomba kupelekwa KCMC, nasikia hali yangu si nzuri. Hatukupi pesa zako, ushavuta sigara, halafu tukupe na zetu. Hatukupi, utamalizika. Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, wala msijiangamize nafsi zenu kwa kutumia mikono yenu. Hapa tafsiri ipo kubwa sana, kwa kutumia mikono yenu, usije ukajitia kwenye maangamizo nafsi yako. Na sigara haivutu kwa mguu basi, wala tumbako haivutu kwa mguu. Hujamwona mtu akachukua kwa mguu alafu akainua hivi mkono. Na hapa inazungumzwa hata wafalme aloko hali havuti tumbako wala havuti sigara, maana mkono hapa mpaka ule ufalme, zile nguvu, akisema huyo mweke ndani huyo, basi ule unaitwa mkono ule. Ndio maana wenyewe anakuambia serikali ina mkono mrefu, sawa? Ndo Qur'ani unaambiwa inapenya kila pahala na inafanya kazi ya dawa kila pahala. Hakuna yoyote iliyokuwa hawezi kumfanyia kazi ya dawa. Tumebakia kibri tu, hatutaki kutengenea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah. Simu hii kwa wanawake tunataka pesa zije hapo. Simu hii bei mtatia nyie, pesa mnipe mie. Hii hapa. Na nisikie. Allahu akbar. Si vibaya hapa tunatafuta jambo la kheri, msije ukasema msikitini kuna mnada, toa pesa hapa. Usilete hoja tunataka kufanikiwa tena. Inauzwa ndio, lete pesa shekhe. Hii simu ya Allah mwenyewe alotoa simsemi nani. Katoa lakini kasema bora simu yangu iuzwe lakini mimi nitoe kwa ajili ya Allah. Sasa we mwenyewe njoo jibarikie, hii kiasi gani utatoa? Kabisa. Toa pesa hizo baba, anataka simu hii. Tena usije ukaiona hivi ukaida 5,000 hii nzima mpya. Hii, umekiona kitu hichi? Kashatoa laini yake mtu. Inagamba hili. Safi tu ya kileo. Umeliona ni gamba? Unaona mambo hii? Safi, betri mpya na kuonyesha sasa ujue kama na hii simu mpya. Na utafanyiwa hapa kwenye ukweli, ungelikuwa unauziwa huko ingelikuwa manyangunya. Sasa toa pesa kwa ajili ya Allah. Nani yuko tayari kuinunua? 20,000. 20,000. Simu hii 20,000 kwa ajili ya Allah. Sishuki tena 15, lete 15. Njoo chukue. Njoo usijifiche, lete 15. Njoo bwana we. Lete huku 15 itachukuliwa sasa hivi. Njoo bwana, usijitie gamgamu. Yule pale nimeshamuona ati njoo huku. Njoo mzee. Tena usinongoneze huko, njoo. Riski yake bwana, mpeni. 15 nakuja. Riski yake. Allah, nani alokuja mwanzo? Isizame kwanza. Ala, umetia nyingi zaidi 20 ni. Hey, mbona hukutia 20 wewe? Takbir. Inshallah dua.
Kwa wanawake bado hizo pesa ni kabisa pesa hii.
Kwa kina mama huko. Haya haya, toeni pesa huko Zaudi, ubani na pesa nye za makawa, kwa makawa nyie. Haya haya haya.
Afuate mmoja mwanamke.
Anakuja kwa amiri mmoja kuja chukua rundo la mali huko. Amiri Rashid unaambiwa uende kule kwa kina mama ukachukue rundo lao. Hii ndo kazi ya ijtimai bwana. Ho ijtimai sijui bidaa sijui nini enyi yenye. Msiapekue sana mengine. Mengine yako rahisi, mmeachiwa huru. Mnapekua tu kila pahala mnataka kupekua, utakuja kumuuliza wewe mpaka mzee wako, mie baba yangu nani? Ndiye kweli huyu baba yangu unaniambia? Kwa kupekua sana. Kuna mengine hayana joto, hayamtii mtu kwenye ukafiri, wala hayam Ni mambo ambayo tunatengeneza katika maslahi ya dini yetu, wala Mungu hakukataza. Kwani ukisema ijtimai ni nini? Si mkusanyiko. Waislamu wamekatazwa kukusanyika? Tuulizane, tumekatazwa kukusanyika?
Wanaume
Basi tusiswali swala za jamaa. Hujui kama mna ijtimai mle? Swala ya jamaa hamna ijtimai? Tuulizane, hakuna ijtimai kwenye swala ya jamaa? Hebu tuulizane basi, usije msikitini, maana ndo watu wanakusanyika wale.
Yauma yajmakum yaumil jami.
Tena watu wanaitwa voko, wanaitwa. Hiyo aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafika mpaka muda ikaitwa katika aya ya kulingania swala, swalatul Jumaa, surati Jumaa imeitwa hivyo, surati Jumaa. Sasa wewe tuone sema jahili, lakini tunakwambia surati Jumaa. Tena Mungu anainadia sa ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya liswalati, swala moja tu. Tena mfanyeni, muache kila kitu chenu bwana. Min yaumil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bai' dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun. Hili ni jambo bora zaidi, muache kila kitu, muache biashara zenu, muitikie wito wa Mwenyezi Mungu kwenye swala ya Ijumaa.
60,000.
Leo kuja hapa sie tukafanya ibada zetu, tena ibada sio kwamba hazimo katika dini, kuitana tukakushanyanya, tunapigana madongo, sijui wale bida, wale hivi, wale hivi. Hebu tufanyeni mambo ya dini bwana, tusiwe na midomo ya chokochoko. Tufanyeni mambo ya dini bwana, ndo tunachekwa makafiri wanatupiga. Wao wanafanya yao. Oh, ushahidi. Wewe unataka ushahidi gani? Maswahaba wameitwa. Ukitaka kujua wewe watu wanaitwa wanakwenda hija. Si jitima ile. Tuko wapi?
363 upande wa wanaume.
Sawa. Watu wanakwenda hija. Japo kama kuna mafungu mawili mle kwenye hija. Kuna wengine wanakwenda hija, kuna wengine wanakwenda haja. Wanakwenda kujisaidia tu kwenye ule mji wa Maka, wanarudi huko hawana kitu. Kazi yao kwenda kuweka kinyesi tu, wanakwenda hija wengine, wengine wanakwenda haja. Mafungu mawili, kuna wanakwenda hija na wanakwenda haja. Na wanakwenda haja ndio wengi kuliko wanakwenda hija. Waenda jisaidia, wakirudi hapa basi. Waenda kuweka kinyesi chao kwenye mji wa Maka, akirudi wanga pale pale, ufisadi uko pale pale, udhalimu uko pale pale, uhuni uko pale pale. Huyu kenda haja, kenda gonga mashonde huko, karudi hapa. Laki ngapi hizo Sheikh? Wanaume wametoa 360,000 na ngapi? Na 3,000. 363,000 kwa upande wa wanaume. Takbir! Kwambeni pesa zipo hapa. Zipo pesa kabisa. Sijui kina mama huko. Na bado zinaendelea kuja. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Tunangoja idadi ya fedha zitakazotoka kwa kina mama inshallah.
Wanawake wake kelele au mfuke sasa kelele
Inshallah kina mama huko tunataka kimya, pesa ije hapa kwa idhini ya Allah. Unajua hizi zaka ndio maana nchi hii haijawahi kutolewa. Aliwahi kupokea zaka nchi hii na Waislamu hapo.
Soma sawa matajiri sio Waislamu.
Ndio wote hao Waislamu wanotoa na wanopewa wote ni Waislamu. Nani aliwahi kupewa zaka? Bila ya mtutu zaka mtu hatoi mpaka endewe bwana utatoa pesa ya zaka. Na hakuna sasa kumwekea mtu mtutu. Ndio maana ukakuta matajiri wanaenda kwenye mipira na nyingine wanatafuta magari wanatembelea. Namuomba Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah. Atuelekeze, atuweke katika juhudi inshallah.